Mimi siku ya leo ndio siku niliyozaliwa mwaka fulani. Kwa hiyo leo nimefikisha miaka fulani naanza kuwa mtu mzima. Kwa hiyo ninafurahi mnapokunywa hii aliyoleta NMB, jamani, hii ni siku birthday yangu. NMB kama hamtaki birthday yangu. Lakini Mama Samia aliniteua siku niliyozaliwa. Kwa hiyo niliteuliwa kuja Mafia tarehe kama ya leo mwaka jana. Kwa hiyo wazee wangu nilisahau, lakini ningejua nitakutana na nyie hivi basi hata kuku leo mngekula. Lakini kwa sababu tumeshindwa, basi inshallah mniombee dua.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu anipe mwaka mwingine Mafia au na mwingine na maisha marefu, nifike na mimi nistaafu kama nyie.
Sawa sawa. Inshallah.
Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena. Mwenyezi Mungu awabariki sana na kuwapa afya njema. Kikao kingine nikaribisheni, nitakuja na nitakuja na mazuri yote.
Inshallah.
Changamoto yaleteni kwangu.
Sawa.
Nawashukuru sana, asanteni sana wazee wangu.
Mkuu wa wilaya ametuambia leo ni siku yake ya kuzaliwa tarehe 25. Mimi ninachomueleza kwanza, jambo la muhimu sio aikumbuke tarehe yake ya kuzaliwa tu, pia aweze kukumbuka ana majukumu gani katika wilaya ya Mafia. Hasa wilaya ya Mafia tunaishi sisi kwa kilimo cha nazi ndio zaidi. Mikorosho kwa kweli ndipo kwanza tunaanza kufufua fufua, lakini mikorosho haina tija kubwa sana kwa vile hatujaisimamia kikamilifu, lakini minazi ina tija. Kwa hiyo tunamuomba katika kuikumbuka siku yake ya kuzaliwa, pia akumbuke wakulima wa minazi na pia ni wakulima wa korosho na kadhalika. Aweze kutupa misaada mbalimbali, vyombo vyake vituelimishe, pia tuweze kupata mikopo kwa vyombo ambavyo vinatoa mikopo ili tuweze kulikuza zao la nazi liweze kutupatia tija zaidi. Na sisi wastaafu ndio tunategemea kilimo chetu ndio hicho, na yeye amekiona, na kama amekiona kwa wilaya ya Mafia anatembea, kwa hiyo anaona tuna tatizo gani, kwa vile kwa vyombo vya fedha avishirikishe kikamilifu ili na sisi tuweze kupata manufaa ya kuweza kupata mikopo kwa ajili ya kilimo cha minazi.
Pia kwa siku ya leo namshukuru mkuu wa wilaya aliyojielezea kwa tarehe yake aliyozaliwa tarehe 25. Sijui ilikuwa mwezi wa ngapi mwaka gani, lakini pia nashukuru kwa kutueleza hivyo. Vile vile namtakia kazi njema ya kushirikiana na sisi, na vile vile tunamshukuru baada ya kuja kutuona tuko chini katika shughuli zetu za vikao vyetu, katukaribisha katika ofisi yake ya DC ambayo inazungumza shughuli zote za kiutawala kama ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo pamoja na hayo namshukuru pia na mbunge wetu tunaye, lakini pia tunamshauri katika vikao vyake anavyofanya kupitia vijijini asiweke vijiji vitatu kwa siku moja, hatu.